Na mtazamaji, tunaendelea na Maskani tukiwa na msajili wa vyama vya kisiasa dada yetu Ann Nderitu hapa studioni akiwa anazungumza mengi kuhusiana na ripoti ambayo imetolewa hapa, na kabla aondoke tutakuwa tunamuuliza vipi tunaweza kuipata, maanake muhimu kila Mkenya asome, aliye na ndoto ya uongozi asome, aliye na ndoto kupata uongozi bora asome, itakuwa inatusaidia kwa njia moja ama nyingine. Hatuwezi tukajivunia uhuru tulioupata katika nchi yetu ya Kenya kama hatuthamini kilichofanya sisi tukapigania uhuru. Mojawapo ya sababu ilifanya tukapigania uhuru ni kujitawala sisi wenyewe. Na huwezi kujitawala kama uchangii mtawala wako. Ungependa mtawala gani awepo ili akuongoze wewe. Ukiangalia katika hii ripoti inaonyesha kwamba wengi hawakujitokeza kuchagua wale ambao wangependa watawale, kuanzia kwa mwakilishi wadi hadi katika ngazi ya juu kabisa ya urais. Nini inachangia hili swala? Maana linajirudia chaguzi baada ya chaguzi.
Ukweli ni hiyo kwamba tumeona tumeenda chini tukiangalia hiyo jukumu ya Mkenya kujitokeza kama mpiga kura na inaanza pia katika projection ya voter register. Wakenya hawakujitokeza kwa wingi kujiandikisha hata kama wapiga kura. Ukiangalia katika projection ya tume ya uchaguzi walikuwa wameproject kwamba watasajili zaidi ya watu milioni 24 kuendelea. Lakini walifikisha milioni 27, 28 ndio walikuwa eligible. Watu ambao wangejitokeza wote wangekuwa wamesajiliwa kama wapiga kura.
Kura.
Lakini mwishowe walikuwa na milioni 20 na karibu milioni 22 hivi nukta juu. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna watu wengi na nataka kufikiria wao watu wengi ni wanarika. Ni watu ambao ni vijana ambao wamefikisha umri wa kujiandikisha kama wapiga kura na hawajajiandikisha. Kwa hivyo hawakupata nafasi pia ya kuja kupiga kura. Lakini kuangalia pia hata wale walikuwa wamejiandikisha kama wapiga kura na wako ndani ya register ya wapiga kura, kuna wengi ambao hawakujitokeza. Kwa sababu niliona kama uchaguzi voter turnout ilienda kuwa kama 60 something percent. Na unakumbuka uchaguzi hiyo wingine ilikuwa 80 something, 86%. Na tumeenda tukishuka katika kujitokeza katika kupiga kura. Ya kwanza ile inachangia kulingana na mimi, hii ni maoni yangu, ni voter education. Watu kuelezwa vizuri umuhimu wa kupiga kura. Na it's for the same reason bajeti ya kufanya uhamisaji huyo katika mashinani na watu kuelezewa vizuri kibaga ubaga ya waelewe ya kwamba umuhimu wa mtu kupiga kura na kuwa mwana Kenya mzuri, kwa sababu kama wewe ni citizen, ni mwana Kenya mzuri, jukumu ya kwanza ni kuparticipate katika kuleta uongozi, ili useme vile unataka kutawaliwa na ulete viongozi ambao unafikiria au ndio wanastahili kututawala.
Kinagobaga, naam.
Kwa sababu Rashid, hata kama hupigi kura bado ushapiga kura, kwa sababu ule mtu ambaye pengine hungetaka ndiye atachaguliwa na wale wachache ambao walipiga kura.
Walipiga kura.
Kwa hivyo voter education ni ya muhimu sana, ili watu waanze kufahamishwa. Najua kuna comfort zone inafika, especially ya young people. Wanaona wao hawajali kwa sababu wako na comfort ya aina fulani. Lakini hawajui wao ndio viongozi, sio wa kesho, hata wa sasa. Lazima tutangamane sisi wote, wazee kidogo, watu wa umri wa katikati na vijana, ili wakuje tutangamane, because nchi ni yetu sisi wote. Unaona ya kwamba sasa kuna ulegevu especially wa vijana ya kupiga kura. Wengine hata wamejisajili, lakini ikifika wakati wa kupiga kura wana sababu zao za kusema wacha nilale kidogo nitaamka niende. Wengine wanakunywa pombe kwa sababu walikuwa na campaign. Sasa wanapitwa na hiyo kupiga kura, na inakuwa shida kubwa kwa sababu finally vile waongozi watakuja ndio watatutawala hata wewe.
Naam.
Kwa hivyo hiyo voter education ni ya kwanza. Ya pili, nafikiria pia sisi ambao tuko katika maofisi inahusikana na upigaji wa kura, lazima tuweke mikakati ambayo ni ya rahisi ya kuaccess mambo, hata kama ni kwa mitambo.
Especially kwa vijana. Tuone ni vile tutafikia vijana na njia ingine gani, hata kama sio kidijitali, tuone kwamba watafikiwa na hiyo maneno.
Kidijitali
Na ya mwisho, viongozi wakichaguliwa wafanye ile walisema waliahidi wananchi watatimiza, kwa sababu kuna kuwaga na disillusionment.
waliahidi wananchi ufanye,
Ulienda kuchaguana siku hii, ukapewa maneno na promises, ukaona bado hizo promises hazikuwekwa. Sasa uchaguzi umefika mwingine, unaona pia viongozi pia wana promise vile watafanya. Unajiambia if nimevote mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ile msema hakuna mabadiliko, sasa disillusionment inaingia.
hakuna mabadiliko yoyote.
Kwa hivyo lazima tu address hiyo na kufanya ile mambo ambayo tunaahidia wananchi kwamba tutafanya.
Na mtazamaji ameweza kuyazungumza kwa kina zaidi kwamba elimu kwa wapiga kura ni jambo la maana sana, na pia akasema idadi kubwa ya vijana ambao wanapaswa kupiga kura, wengi hawajitokezi kupiga kura. Lakini la tatu ambalo ni la maana ni kwamba yeyote aliyechaguliwa katika wadhifa wote, basi asipotekeleza yale ambayo ameweza kuahidi Wakenya, wapiga kura hufika mahali wakakinai na wakachoka. Hivyo basi tukipata uongozi bora, idadi ya wapiga kura itajitokeza. Tukipata viongozi ambao hawajibiki, idadi ya wapiga kura itakuwa inashuka. Tuelekee moja kwa moja katika maeneo ya Samburu. Boniface Baraza atakuchangia katika mada hii ili na yeye azungumze kuhusiana na wakazi wa huko wanasemaje katika yale ambao walijifunza na chaguzi zilizopita.
Naam, shukran Rashid Abdalla. Tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kudadavua mada yetu ya leo kuhusu siasa na vyama. Ikifahamika kwamba baada ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka uliopita, tuliona uchaguzi uliweza kufanyika huku mrengo wa upinzani ukikaidi matokeo na kuelekea mahakamani kutaka ushindi wa Rais William Ruto kuweza kubatilishwa, japo mahakama iliweza kudumisha au kuthibitisha ushindi wake Rais William Ruto. Tunapozungumzia swala hili zima kuhusiana na siasa na vyama, tupo nao wakazi wa gatuzi hili kuweka sawa, kuainisha je, uchaguzi huu ulifanyika kwa njia ya amani na ulikuwa huru na haki au la, na pia vile vile umuhimu wa vyama vya kisiasa ni upi? Tunasema nao. Mwanzo utajitambulisha kwa majina. Je, uchaguzi uliopita ulifanyika kwa njia iliyo huru, haki na amani?
Mi naitwa majina naitwa Simon Langat. Kwa mimi nilionelea election zilifanyika kwa huru na haki, kwa sababu Mungu alitupea nafasi ya kupiga kura na tukamaliza kama wananchi ya Kenya. Upinzani tu ile maneno alikuwa anataka ni ile ya kutaka kuleta corruption, na hawa walienda tena Supreme Court. Wala majaji alipoona hii kitu iliendelea vizuri akafutilia mbali tena bado.
Je, kuna umuhimu wowote wa vyama hivi vya kisiasa katika ukuzaji wa demokrasia nchini?
Ndio, kwa majina naitwa A. Smith, mimi ni mkazi hapa Maralal. Kitu ya kwanza ambaye ningetaka kusema ni kuwa vyama vya kisiasa inafaa kuwa na umuhimu, lakini kwa saa hii, kwa serikali ya kisasa ya saa hii, ni kuwa vyama vya kisiasa imechukichwa chini kabisa, sababu ukiona Kenya Kwanza na Azimio, watu wa Azimio wengi wametoka, ile vyama ndogo ndogo zilikuwa zimechukuliwa na Kenya Kwanza, na walikuwa hiyo ni kama kuteremsha ile nguvu ya hiyo chama ya Azimio. Unaona sasa wengi wanaenda upande ya Kenya Kwanza, na hiyo sasa inafanya ile watu wa upinzani wakose nguvu ya kujaribu yani kuangalia serikali ile kazi inafanya.
Mwenzako amesema kwamba serikali tendaji ambayo ipo mamlakani inaweza kuhujumu vyama hivi vingine ambavyo vilikuwepo kwenye Azimio. Pengine ungetaka nini kufanyika kuona kwamba uhuru wa vyama vya kisiasa hauwezi kukandamizwa?
Mi ningependa sasa wapee tu nguvu sasa vyama vingine, kwa sababu sasa tunaona sasa Kenya Kwanza ndio wako na nguvu saa hii. Sasa wanakalia hizi vyama ndogo ndogo kwa sababu hao ndio wako na nguvu.
Saa hii vyama vya kisiasa inakosa maana kwa sababu hawafuati jinsi katiba inavyoenda. Ukiangalia sasa wale walioangushwa kwa sasa ni kama wameisha nguvu kabisa.
Ungependa nini kifanyike kuona kwamba vyama vya kisiasa vinapata nguvu?
Lazima kama sasa wapate haki yake. Sasa kama wanapata haki yake, lazima waking'ang'ania, lazima sasa upatiwe haki yako. Hiyo tu ndio mimi nasema tu, kama ni tiketi lazima wapatie tiketi yao. Yeah.
Naam, Rashid Abdalla, masuala mengi yameweza kuibuliwa hapa na kile ambacho wakazi wanataka ni kwamba pawepo na uwazi hususan katika kura za mchujo, panapoandaliwa na kura za mchujo katika vyama vya kisiasa. Hapo ndio mambo kwenda mrama. Na pia vile vile anasema kwamba masuala mazima ya wanasiasa kugura vyama ama kuasi vyama vya kisiasa ambavyo viliwapeleka bungeni ni swala ambalo linapaswa kuzikwa katika kaburi la sahau ili kuona kuwa demokrasia ya vyama vya kisiasa inaweza kukuzwa na vyama hivi vinaweza kupewa nguvu kazi. Niruhusu nitie kikomo Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana Boniface Baraza. Tuelekee maeneo ya Kisii kwake Crispin Otieno. Pia wakazi wa Kisii watoa maoni yao kuhusiana na yale ambao walijifunza mazuri na yale ambao hawapendi kuyashuhudia katika siku za usoni. Crispin, kwako.
Naam, Rashid, nipo katikati mwa mji wa Kisii na ulivyosema tayari katika mji huu nimezingirwa na wenyeji hapa, tukitaka kuzungumza nao kuhusu masuala yanayofungamana na vyama vya kisiasa nchini na vile vile kuhusiana na uchaguzi ambao umepita wa mwaka jana. Tunaweza kujifunza yapi kuhusiana na uchaguzi huo, na ndio maana nataka kuzungumza nao hapa. Karibu katika runinga ya Citizen. Nitakuwa naanza na huyu mzee hapa. Hebu tuambie, wakati huu leo hii tunazungumzia kuhusu masuala ya vyama vya kisiasa. Je, unaona kwamba vyama hivyo vinasaidia kukuza demokrasia nchini?
Mimi kwanza naitwa Konyancha. Nafikiri vyama vya siasa nchini Kenya havituletei nini faida yoyote ile, kwa sababu wanasiasa wanatumia vyama hivyo kujipatia nafasi za uongozi, lakini wakifika pale wanajinufaisha wenyewe. Unakuta mtu ana pati fulani ilimdhamini akachukua uongozi, lakini anapofika bungeni anatoka pale anaenda kwingine. Hatuna sheria nzuri ambayo inaongoza vyama vya siasa ambavyo mbunge ambaye ametoka kwenye chama fulani na ni mbunge anatakiwa kujiuzulu ili kura zipigwe ili mambo mengine yatekelezwe.
Kuna mwingine hapa hebu tuambie ni kipi ambacho tunaweza jifunza kutokana na uchaguzi wa mwaka jana na ni vipi ambavyo tunaweza endelea kuimarisha demokrasia nchini?
Asante sana mtangazaji. Kwanza kwa majina, mi naitwa Dahuti Nyatwanga, mkazi wa jimbo la Kisii. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hasa msajili wa vyama vya kisiasa wameendelea kunyanyaza vyama vya kisiasa kwa sababu wanaviingilia katika kila upande. Kwa hivyo ningependa hasa kuambia kwamba ama kuwashauri kwamba wajie vyama vya kisiasa uhuru wao ili demokrasia iendelee kukuzwa katika nchi yetu ya Kenya.
Labda vyama vingi nchini vinasaidia kukuza demokrasia nchini.
Asante sana. Tukiangalia katika demokrasia ya Kenya, ukweli ni kwamba vyama vingi havisaidii kabisa kuhakikisha kwamba kuna demokrasia, kwa sababu wanasiasa wakichaguliwa kutoka chama chochote kile huwa wanapuuza wananchi ambao waliwachagua na wanaanza kuingilia mambo tofauti. Kwa hivyo wanasiasa wetu ni wajanja.
Asante sana. Tunao pia vijana Rashid, nataka kuzungumza nao hapa, watuambie tu wewe kwa maoni yako jinsi ambavyo uchaguzi ulivyoandaliwa nchini mwaka jana, ungependa nini iweze kuboreshwa zaidi?
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina mimi naitwa George Museveni. Nimesimama kidete kueleza mambo haya. Kulingana na Kisengere nyuma, maisha yalikuwa mazuri tena nywe. Siku hizi maisha magumu kabisa. Kulingana na hii mambo ya kupiga kura wanasiasa, sasa hii kila mtu anazingatia tumbo yake, anazingatia mali yake. Sasa hii wazingatie wananchi. Sisi sote wa Kenya tunalia, tunadidimia katika maisha. Sasa tuwaomba tafadhali wazingatie wananchi.
Asante. Mwingine pia maoni yako?
Okay, kwa majina ni Kevin Odhiambo, mkazi wa Kisii. Siasa venye tumeona hii mchezo ni kama kutongoza msichana. Unaweka tu box hivi, ashaingia wewe, yani ni kama daraja. Mtu anatumia chama, akiingia hivi ashavuka, anaangalia tumbo kama sisi tuko na njaa huku. Ndio kitu yenye naweza sema. Ni kama kutongoza msichana.
Asante. Hebu tuambie maoni yako kuhusu vyama nchini. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Magero Wilfred, ni mkazi wa Kisii hapa. Tumenyanyaswa sana, tumeomba hii serikali hii itusaidie. Asante.
Tukimalizia huyu hapa.
Mimi naitwa Juma Bernard. Kama naweza kuwa katika hali ya kuongea kuhusu jinsi vyama zinavyoendelea nchini Kenya, mi naona kama kila mtu amekuwa mlaghai kwa sababu anatumia maneno ya kuvutia wananchi, lakini akishaingia katika kule ofisini anafanya vitu zake, anaanza kuzingatia mambo ya kifamilia yake na kijamii yake. Sasa ningependa kuomba yeyote ambaye, kwanza especially ujumbe wangu kwa mwananchi, tukue waangalifu, kwa sababu ukiangalia uongozi uliopita mwaka jana tuliagiziwa mambo mengi kwamba tutafanyiwa hili na hili na hili, lakini tunapoangalia katika hali ya saizi, hayo mambo ambayo tuliahidiwa hayapo tena. Sasa wanasiasa wote wamekuwa wakitumia mambo ya uongo, wanatudanganya sisi hapa, lakini tukiwatuma bungeni wanafanya vitu zao, ndo maanake wamefanya maisha ya Wakenya imekuwa ngumu jinsi ilivyo. Asante.
Asante. Wewe kama mkazi wa kaunti ama mpiga kura kutoka kaunti hii ya Kisii, wewe ungependa kuona uchaguzi wa aina gani? Maoni yako kuhusu jinsi ambavyo uchaguzi unafaa kuandaliwa nchini?
Oh, mimi majina naitwa Zinyo Meroka. Kwa hiyo uchaguzi inafanywa hapa Kisii, naona si uchaguzi mzuri, kwa sababu mtu anaenda anachukua kura, anakimbia, anatuacha. Bila sasa rais wetu alituahidi atatupatia kitu. Atatoa chini atulete juu. Sasa kufika juu tunaona tena anatushika kabisa kwa singo. Sasa hiyo ni ukweli.
Asante sana. Wa mwisho hapa kabla tuweke.
Kwa majina naitwa Joel Atuti. Ningependa kusema wanasema kuna democracy. When democracy fails, always violence is inevitable. Tungesema hao watu ambao wanaingia kwenye chama, for example, mtu ako katika ODM, akishapewa kura anaenda anaanza kupewa kama niongo pale, anaanza kushughulikia maisha yake. Sisi kama mwananchi wa kawaida anakuwa anahangaika. Unapata saizi mtu akiajiliwa ile kazi ndogo kabisa anaweza pewa kama shilingi 300. 300 huwezi nunua, ni unga tu unanunua ama ni kitu ingine. Ile kitu tungesema watu wacha tuangalie kama itafika 5 years itapita, ni kweli. Tena watakuja hapa wanatudanganya, mtu anapewa 100, 200 na watu watakuwa wamemalizana. Kwa hivyo ningeambia mwananchi wa kawaida, wakati wa kura ikifika, simama kidete. Haya, asante.
Rashid, unasikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa mji huu wa Kisii wakizungumzia kuhusu mada yetu kuu siku ya leo. Kwa hivyo ulivyosikia hapo, japo 100% wa wale ambao wamezungumza hapa ni wanaume, kwa hivyo ndio maoni yao kutoka kaunti hii ya Kisii. Basi tutakuwa tukiachia hapo, kwako tena studioni Rashid.
Naam, Crispin, asante sana ndugu yangu. Watu wamezungumza na alichozungumza pia baadhi ni yale ambayo yamezungumziwa kidogo hapa na mgeni wetu studioni, msajili wa vyama Bi Ann Nderitu, kwa yale ambayo yanaendelea. Kwa kweli ukiangalia yale ambayo umeweza kuzungumza ni yale ambayo wananchi wamekuwa wakiyazungumza kwamba kuna haja ya matunda ya upigaji kura yapatikane. Wananchi wakiona matunda, idadi itaongezeka zaidi, na pia wameshauriana kuwa waangalifu na hawa wanaokuja wakiwaahidi vitu ambao hawavitekelezi. Na katika hii ripoti ukiangalia kwa undani zaidi, sio tu yale yaliyojiri katika mahakama ya upeo Supreme Court, lakini ukiangalia katika zile kesi, kama unafuatilia kesi tu zile za kupinga matokeo, gavana amekataa, ameenda amepinga, mwakilishi wadi amepinga, kuna neno moja linajirudia ambalo ni agent. Ukifuatilia hizo kesi zote utasikia ndogo ndogo kuanzia kule mpaka utasikia kuna agent, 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 agent.
Yeah.
Ripoti inasemaje kuhusiana na kitendawili hicho? Maanake kimetawala sana kesi nyingi za kupinga chaguzi tofauti tofauti katika uchaguzi huu uliokamilika.
Ya kwanza, agent huchaguliwa na chama au mgombea, na kuna vile mikakati inawekwa kama chama inaweza chagua agent. Sasa hiyo hao agent wanaenda wamesimamia vyama. Hii ripoti inasema ofisi ya msajili wa vyama ilisaidia vyama kutrain au kufahamisha watu wa chief agent, na wakatuletea kutoka kila constituency, kutoka kila county, na tukatrainia vyama na pia tukatrainia chief agents wa candidates wanne wa presidential, ili kutoka hapo wa chief agents waende wa train agents wa polling station, ili vyama ikuwe na agent katika kila polling station. Lakini ripoti pia inasema kuna vyama ambazo hazikupeleka agents katika maeneo fulani, wanapeleka maeneo haya na maeneo hii ingine inaonekana hakukuwa na agents ambao walipelekwa. Na agent anashagia katika uangalizi wa upigaji kura na kuhesabiwa kwa kura. Na katika mikakati ya uchaguzi, agent ana ruhusa ya kupewa form Hiyo kama ni form 34A ambayo ni ya presidential, anapewa copy. Uchaguzi ukimaliziwa kuhesabiwa, anapewa copy ya results ambazo zimetoka katika hiyo polling station. Kwa hivyo chama ambayo ina agent katika kila polling station inaweza kujumuisha results zake kutoka polling station, kila polling station, ili wakizileta pamoja wataona kama zinalingana na vile IEBC itatoa. Lakini unaona kama chama haijapeleka agent katika polling station, hawezi thibitisha vile imeendelea katika hiyo polling station. Sasa
Tegemea tu.
watategemea ile ambayo itatoka na IEBC itatoa kutoka kwa juu. Yet IEBC yenyewe inataka agent wakuwe hapo chini ili hata wapewe form ya result ambazo hata waweke sahihi ya kusema kwamba tumeona hivi ndipo kumeendelea.
Thibitishe, watie sahihi kila kitu.
Sasa ukuwe na case strong ya kusema kwamba nyinyi kama tume ya uchaguzi mlipeana hizi zote kwa agent wetu, lakini zile ambazo mmetangaza ni hizi. Unajua hapa utakuwa na kesi ya kusema kwamba kuna jambo ambalo lilitendeka.
Kwa hiyo turudi kwa naam, turudi taratibu, ni kwamba mlipewa ma chief agent wanne, mfano tuchukue kama katika kiti cha uoneaji wa kiti cha urais, mkawafunza, alafu ikawa ni jukumu lao.
Tulifunza by the way kwa viti ya agent ya urais tuliwafunzia kama 50 hivi, 50 or 70 chief agents, ili hao ma chief agents wakafundisha wengine.
50. Wakafundisha wengine. Sasa katika ripoti nini kinaonyesha kwamba baadhi ya watu hawakupeleka maagenti katika vitu? Ripoti imesema nini kilichangia?
Kulingana na maoni ya vyama, wengine hawakupeleka kwa sababu pengine hawakuwa na fedha. Unajua agents lazima walipwe, pengine hawakuwa na fedha za kutosha, wengine pengine hawakujiorganize vile inatakiwa, kwa sababu lazima ukuwe pia na watu wanashagia katika chama.
Ndivyotakikana.
Na ndipo unaona nikisema umuhimu wa chama. Wewe kama mwanachama hata unaweza jitolea kuwa agent wa hiyo chama kama unaona chama haina pesa ya kutosha kwa sababu unaamini katika ideolojia ya chama fulani. Kwa hivyo hiyo kukosa agent pia kunashagia katika chama kulalamika baada ya uchaguzi, lakini hawana evidence ya mambo ambapo iliendelea katika polling station kwa sababu hakupata ile form ambayo presiding officer anatakiwa kupatia agent. Kwa hivyo hii ripoti inasisitiza na kusema uchaguzi ujao vyama vijitayarishe vizuri kuleta maagent katika kila polling station, na hiyo itasaidia kueneza injili ya haki na huru, na haki na uhuru wa uchaguzi katika kila mambo, na ikuwe ya uwazi. Na nafikia mikakati ya uchaguzi iko wazi pia. Washikadau kama vyama ndio wanatakiwa kuleta hao maagent ili wakipewa hiyo itaonekana kwamba uchaguzi iko wazi.
Uchaguzi uko wazi. Nafikiri swala muhimu sana kwamba ni kama wataka usawa, maanake ripoti hii kama ilivyozungumzwa hapo awali ni kupata uchaguzi wa huru, haki, usawa na wa kuaminika, na maagent ni nguzo muhimu sana kwa hilo. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya wananchi ambao watakuwa wana nia kuingia katika uongozi alafu baadaye wasipeleke maagent, basi watakuwa hawajajisaidia kupata kujua ukweli wa yale ambayo wamefanyia katika kituo kile cha kupigia kura. Na kama ni gharama, ndio amesema kwamba basi wale ambao wako serious waachiwe safari ya kwenda kuingia katika viti vya siasa, na wale wengine ambao hawajajipanga kwa sababu moja ama nyingine wasubiri baadaye. Mtazamaji, si siri kwamba nchi yetu ya Kenya idadi ya wale wengi ambao wako sahihi ama wanaruhusiwa ama wamekidhi vigezo vya kwenda kupiga kura dada zetu ama ukipenda jinsia ya kike, ukiangalia katika ripoti ambayo imeweza kutolewa, lakini wengi wao kati yao hawakujitokeza pia vile vile kuweza kupiga kura kwa idadi ya kuridhisha. Nini ambacho kimechangia? Kumbuka hii ripoti inaangalia kila kitu ili kurahisisha safari ya kesho na kesho kutwa. Tukirudi tutapata maoni kama kutoka kwa Ann Nderitu, tujue kwa nini hawakujitokeza na ipi njia sawa.